Kuri.
Kama kuna rafiki mzuri,
Nimba hari inshuti nziza,
manake tena kuna rafiki ambaye ni mbaya katika maisha yetu.
ni ukuvuga ko mu buzima bwacu habaho n'inshuti mbi.
Kama kuna rafiki mwaminifu,
Nimba hari inshuti y'umwizigirwa,
manake tena kuna rafiki ambaye sio.
ni ukuvuga ko hari n'undi utari umwizigirwa.
Kama kuna rafiki ambaye anakupenda upendo wa kweli,
Nimba hari inshuti gukunda urukundo rwo,
manake tena kuna rafiki ambaye anakupenda upendo wa kinafiki.
ni ukuvuga ko hari n'undi ugukunda urukundo rw'uburyarya.
Na urafiki ambao nitakwenda kuzungumza
Ubugenzi ngiye kuvuga
ni urafiki wa mtu na mwingine, lakini wakiwa wanafanana maumbile.
ni ubushuti bw'umuntu n'uwundi, ariko basa imiremere yabo,
Maana kuna watu wanafanya urafiki mwanamke na mwanaume,
kuko hari abantu bagirana ubugenzi umugore n'umugabo,
anakwambia bwana wa fulani ni rafiki yangu.
akakubwira ngo umugabo wa runaka n'umugenzi wanje, aho ubugize nabi.
Unakosea. Hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Nta bugenzi bw'umuhungu n'umukobwa bubayeho,
Ukiwepo, maana kuna nguvu ya kirafiki,
ni ukuvuga ko hari inkomezi z'ubushuti, kandi iyo bubayeho
na ukiwepo mnaweza mkarisikia kuingia katika dhambi.
murashobora no kugwa mu kaga k'icyaha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rafiki ambaye ninataka kuzungumza ni rafiki ambaye mnafanana maumbile.
Umugenzi ngiye kuvuga
Kama ni mwanamke ni wewe na wewe ni mwanamke.
ni umugenzi aremetse nkawe, nimba uri umugore nawe ni umugore,
Kama ni mwanaume na huyo rafiki ni mwanaume.
nimba ari umugabo nawe umugenzi akaba umugabo.
Lakini tunaingia katika neno la Mungu ambalo ndiyo msingi utabeba hii mafundisho.
Ariko twinjira mu ijambo ry'Imana, ariko rufatiro rugiye gukurikiza izi nyigisho.
Tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza,
Turasoma mu gitabo cya Samweli wa mbere, Samweli wa mbere
Samueli wa kwanza sura yake ya 18
igice cyaho c'icumi n'umunani,
mstari wake wa kwanza hadi 4.
18 umurongo wa mbere kugeza ku wa kane.
Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 4.
Samweli wa mbere igice cyaho cya 18 umurongo waho wa mbere kugeza ku wa kane.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Naye Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akatwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joo alikuwa amelivaa, akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake, pia na upinde wake na mshipi wake. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Rafiki ni nani?
Umugenzi ninde?
Rafiki ni mtu ambaye umejichagulia mwenyewe bila kuuliza mtu, bila kushaurisha mtu.
Umugenzi n'umuntu witoranije wenyene, utarinze kubaza umuntu, utarinze gusobanuza umuntu.
Moyo wako umemkusudia
Umutima wawe wonyene warakubwiye, maze uramukunda.
na ukampenda. Tena rafiki ni mtu anayekufaa sana.
Kandi umugenzi ni umuntu agufitiye akamaro cyane.
Sasa geukia jirani yako, muulize, je, uko na rafiki?
Rero hindukira mugenzi wawe umubaze, mbega urafise umugenzi?
Muulize.
Mubaze,
Muulize, uko na rafiki?
mubaze, urafise umugenzi?
Na huyu muulize tena, huyo rafiki yako ni wa kweli?
Mubaze kandi, uyo mugenzi wawe ni nyakuri?
Muulize tena, huyo rafiki wewe ndio unajua kama uko na rafiki, si ni kweli?
Mubaze kandi, we ni wowe ubizi ko umufise, Umutima wawe urakubwira ko ufise umugenzi.
Si wewe moyo wako Unajua kama niko na rafiki. Okay, wenyewe wako na marafiki, tia mkono juu.
Abafise abagenzi, shira amaboko hejuru.
Unaaminisha kabisa ni rafiki, tia mkono juu.
Uwemeza ko afise umugenzi, shira amaboko hejuru.
Ungali bado mkono juu, bado mkono ungaliki juu.
Abashize amaboko hejuru, Na uracari hejuru ukuboko.
Na kuuliza sasa, bado mkono ungaliki juu, huyo rafiki yako ni wa kweli?
Ndakubaza rero, ukuboko kukiri hejuru, Uyo mugenzi wawe ni nyakuri?
Huyo rafiki yako anakupenda?
Uyo mugenzi wawe aragukunda?
Huyo rafiki yako unamwamini?
Uwo mugenzi wawe uramwizeye?
Tutakwenda tu pamoja.
Turajana tu.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Habari hizi ni urafiki wa Daudi na Yonathani.
Aya makuru n'ubugenzi bwa Dawidi na Yonatani.
Huyu Yonathani alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli,
Uyu Yonatani yari umwana w'umwami Sawuli,
ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli kipindi hicho.
yari umwami w'Isirayeli muri ico gihe.
Haleluya.
Amen.
Na huyu Yonathani, Biblia imeniambia wakati nimejifunza neno,
Uyu Yonatani, Bibiliya irambwira igihe nanyigisha ibyo,
alikuwa ni mtu ambaye ni jasiri.
yari umuntu w'umushizi w'amanga,
Alikuwa ni mtu ambaye ana imani.
yari umuntu afite kwizera,
Alikuwa ni mtu ambaye ni mpambanaji.
yari umuntu ahangana.
Hello.
Hello.
Kwa sababu alikuwa anajua kwamba baada ya ufalme wa baba yake
Kubera ko yari azi ko nyuma y'ubwami bwa se
ni yeye atafikiriwa kama mrithi.
ari we azokurikiraho,
Lakini haikukuwa ndo kusudi la Mungu,
ariko si ibyo Imana yari yagenye,
kwa sababu Mungu alifikia kumwambia Sauli kama amemkataa
kuko Imana yageze igihe ibwira Sawuli ko imwansi,
na kumwambia kama ufalme wake anauondoa na atapatia mwingine.
imubwira yuko ubwami bwiwe bukuye wibuhaye undi.
Lakini huyo Yonathani alikuwa ni shujaa tena mtu mwenye imani.
Ariko Yonatani yari umuhizi kandi afite kwizera.
Kulingana na haya maneno ambayo tumejifunza,
Bijyanye n'ibyo turi kwiga,
urafiki wao ulianza aje au ulitoka wapi?
ubushuti bwabo bwatanguye gute canke bwavuye he?
Urafiki wa Daudi na Yonathani,
Ubucuti bwa Dawidi na Yonatani,
kulikuwepo adui anaitwa Goliati,
hari umwansi yitwaga Goliyati,
alikuwa anatukana taifa la Mungu,
yatotezaga ubwoko bw'Imana, kandi ico kibazo cyari cyarabuze inyishu pe.
na hilo swali lilikuwa limekosa jibu. Mfalme alikuwa amekosa jibu.
Umwami yari yarabuze inyishu,
Majemadari wa askari wake walikuwa wamekosa jibu,
abagabisha ingabo ziwe bari babuze inyishu, kuko igihe cyose iyo yaseruka atuka ubwoko bw'Imana, bose barajugumira, bose bakiruka,
maana kila alikuwa akitokea kutukana taifa la Mungu, wote wanatetemeka, wote wanakimbia. Pakakosekana mtu wa kupambana na adui Goliati,
haburaho umuntu wo guhangana na we.
mpaka mpenda akamtoa mwana wake wa
Imana yaradukunze iduha umwana wayo w'ikinege,
si mtoto wake wa thamani.
si umwana wayo w'igiciro.
Tutajuaje kama unanipenda
Twomenya gute kudukunda
na hauna matendo kwangu?
atabikorwa tukubonako?
Upendo inatembea na tendo.
Urukundo rugaragazwa n'ibikorwa.
Tuache upendo wa maneno, tufanye upendo wa matendo.
Tureke urukundo rw'amajambo, ariko tugaragaze urukundo rw'ibikorwa. Yeah.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen, amen.
Yonathani alivua, akavua vyote, akavua.
Yonatani yariyambuye byose, ariyambura, aravuga ngo ndaguha ibi, ndaguha.
Akasema hivi nakupa. Akampatia Daudi.
Aramuha Dawidi, aramuha.
Ilikuwa ni neno la unabii.
Ryari ijambo ry'ubuhanuzi,
Maana Mungu alikuwa ameshamchagua Daudi
kuko Imana yari yaratoranije Dawidi
na kumpaka mafuta.
no kumusiga amavuta.
Sasa alikuwa anasubiri wakati,
Rero yari yarindiririye mu gikorwa,
na ilikuwa sasa ni etape ya kwenda kimoja kwa kingine.
kandi yari intambuko imwe ku yindi.
Rafiki wa kweli anakusaidiaka uingie ndani ya ahadi yako.
Inshuti y'ukuri igufasha kwinjira mu isezerano ryawe. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda changapi?
Cha sita,
Rafiki wa kweli.
inshuti y'ukuri.
Rafiki wa kweli anakuepushaka na hatari.
Inshuti y'ukuri ikurinda akaga.
Ni ngapi ile niko?
Sita.
Wow. Rafiki wa kweli anakuepushaka na hatari.
Inshuti y'ukuri ikurinda akaga.
Acha nizungumze hivi.
Reka mvuge gutya, inshuti y'ukuri
Rafiki wa kweli akisikia kuna mpango mbaya ambao unapangwa kwa ajili yako,
iyo yumvise ko hari umugambi mubi uri gutegurwa ku bwawe, yumvise gusa
akisikia tu anakimbiaka kukuambia
iza yiruka kukubwira, iruka,
kimbia, kuna watu wanakuundia chama, wanataka kukuua, niliwasikia, toroka uende.
hunga, hariho bariko baragutegurira inama mbi, bashaka kukwica, nabumvishije, hunga, genda.
Ehe, Mungu atupe warafiki wa kweli kwa jina la Yesu.
Haleluya! Imana iduhe inshuti nziza mu izina rya Yesu, amina.
Hapana rafiki wa kukupana, hapana wa kukupana.
Nimba wumva hapana utatanga akagutangira amahera muri kumwe, akagukunda, akagusekera,
Anakutoshea pesa, Samu uko naye, anakupenda, anakuchekea. Akisikia kuna adui anakuwinda, maana adui hapitaki mbali, anatafutaka mtu wa karibu yako, anatafutaka rafiki yako, mtu ambaye anakufahamu sana, ndo anachezaka naye dili.
yumvise ko hari umwasi uguhiga, kuko umwasi ntaca kure, aguca kuwo hafi yawe, aca ku nshuti yawe, umuntu ukuzi neza niwe ukinana nawe idiri.
Kuna marafiki anafika nageuka, wanampatia pesa,
Hari inshuti agahinduka bakamuha amafaranga,
unashtuka uko mgereza,
ukagukanguka wowe uri muri gereza,
unajiuliza hii kesi nani aliianzisha?
ukibaza ninde se watanguje kabisa iki kintu, kandi ntiyari iruhande rwawe, ntakuva iruhande, amaze gutanga hama akaguma cwe.
Tena hakutoki pembeni yako, hatoki pembeni yako, alishakupana kisha nakauka kimya. Mungu akulinde rafiki mbaya kwa jina la Yesu.
Yes, Imana ikurinde iyo nshuti mbi mu izina rya Yesu, amina rwose,
Haleluya.
amena.
Hapo ni kitabu cha Samueli wa kwanza 19 mstari wake wa pili.
Aho ni muri Samweli wa mbere 19 murongo waho wa kabiri.
Sauli badala ya sikse ya Daudi,
Sawuli nyuma y'amahirwe ya Dawidi,
wamama walisimama wakaanza kumwimbia Daudi.
abamama baramuhagurukiye batangura kumuhimbaza, bamuririmbira.
Daudi, Sauli ameua 1000, Daudi 10,000.
Sawuli yishe 1000, Dawidi 2000, batangura kumuhayagiza.
Wakaanza kumtapa Daudi. Badala ya kumtapa Daudi, Sauli akasikia wivu ukamkamata.
Bariko baramuhayagiza, Sawuli ayumviraho, ishari riramumanukira.
Wivu ulipomkamata, akapanga chama ya kumuua Daudi.
Ishari rije muri we, ategura inama yo kwica Dawidi.
Mungu naye alikuwa ameandaa Yonathani mtoto wa Sauli, akasikia baba anataka kuangamiza rafiki, akamwambia kimbia.
Imana nawe yari yamuteguriye Yonatani umugabo wa Dawidi, yumva ko bagiye guhonya umugenzi, arambwira ati hunga. Yes.
Alimuepusha na hatari.
Yamuhungishije akaga
Sijui kama uko unanielewa.
sana. Sinzi kuri kurabitahura.
Sitaacha kukuombea. Mungu akupe rafiki wa kweli kwa jina la Yesu.
Sindi bureke gusengera Imana iguhe inshuti nziza mu izina rya Yesu, amina.
Tunaingia ya ngapi?
Saba.
Tunaenda ya 7.
Yeah.
Kuna mtu yuko ananielewa?
Hari umuntu ari kuntahura?
Kuna mtu Roho Mtakatifu yuko nasaidia?
Ndiyo sana.
Utagundua tu rafiki yako ni nani.
Uratahura inshuti yawe iyo ariyo.
Kama wewe ulisema ni wa kweli, utaangalia hivi vigezo vitakuonyesha kama ni wa kweli au sio wa kweli.
Nimba uvuga ko ari ukuri, urarabira kuri ibi biragutahuza iyo ariyo.
Ya 7,
Y'indwi,
rafiki wa kweli
inshuti y'ukuri
havunjaki mapatano.
ntiyica ibyo mwaraganye, ntiyigera ibyica,
Havunjaki agano.
ntiyigera yica indagano.
Kile ambacho mulipatana, pale ambapo muliambatana, Yonathani na Daudi waliambatana, wakapendana upendo wa kweli, wakaapishana, wakaapa kwa jina la Bwana.
Icyo mwaraganye, hari handi igihe mwafatana, Yonatani na Dawidi bari bafatanye, bakundana urukundo nyakuri, baraharirana, bararahira mu izina ry'umwami.
Wakati Yonathani alikufa, Daudi hakupoteza patano, hakupoteza agano.
Igihe Yonatani yapfaga, Dawidi ntiyigeze atakaza indagano, ntiyigeze atakaza indagano, yatahuye
Alielewa hata kama Yonathani haipo, nitatafuta mtoto wa Yonathani ili niweze kuendeleza agano.
nubwo Yonatani adahari, yes, ndarondeza umwana wa Yonatani kugira ngo nkomeze indagano.
Akatafutwa Mefibosheti ambaye kipindi hicho alikuwa ni mlemavu, wala walemavu hawakuruhusiwa kuingia Yerusalemu.
Ashakisha Mefibosheti ari w'icyo gihe yari akamuga, utumuga ntitwemererwa kwinjira i Yerusalemu, kandi ikirenze ibyo kwinjira ibwami,
Tena zaidi ya yote kuingia kwenye ikulu, kuchangia pamoja na mfalme.
kwinjira ubwana bw'umwami.
Lakini nguvu ya mapatano ilimtoa Mefibosheti Lodebar, wakamleta mpaka kwa mfalme, meza moja na mfalme, Chakula moja na mfalme, maji moja na mfalme.
Ariko imbaraga zo gupapatana zatumye Mefibosheti bamuzana ku mwami. Haleluya! Impuzu umwami, imfungurwa z'umwami, amazi y'umwami.
Nguvu ya mapatano inavunjaka sheria.
Imbaraga zo gupatana. Zica ibyagezwe. Iyo ni kweli. Uwi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Rafiki wa kweli, hata ukikufa leo atapenda uzao wako.
Inshuti nyakuri, naho wopfa uyu munsi, urubyaro rwawe ararukunda.
Rafiki wa kweli, hata hauko leo,
Inshuti nyakuri, naho uyu munsi wowe utariho,
atathamini familia yako.
yoha agaciro umuryango wawe.
Bwana atupe rafiki wa kweli kwa jina la Yesu.
Uhoraho aduha inshuti z'ukuri mu izina rya Yesu. Amina.
Hapo niko katika Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza.
Aho ndi muri Samweli wa kabiri, igice cyawo c'icenda, umurongo waho wa mbere.
Pia utasoma Samueli huyo huyo wa pili
Urasoma kandi muri Samweli wa kabiri, igice cya 21, umurongo waho w'indwi.
sura 21 mstari wa 7. Rafiki wa kweli,
Inshuti nyakuri.
rafiki wa kweli.
Inshuti y'ukuri.
Munisikie hii nani? Mungali mnaandika? Muandike, muandike.
Abandika nimwandike, turakomeza.
Muandike.
Andika.
Nilisema Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza.
Navuze Samweli wa kabiri, igice cyaho c'icenda, umurongo waho wa mbere.
Samueli wa pili 21 mstari wa 7.
Samweli wa kabiri 21, umurongo w'indwi.
Ukimaliza kuandika unainuka tena tunaendelea.
Uhejeje kwandika ukongera ukabyuka tukabandanya. 2 Samuel 9:1.
Wow. Tunaenda kwa kipengele cha ngapi?
Tugiye ku cya kangahe?
Wow. Rafiki wa kweli
Inshuti y'ukuri
ni mtunza siri.
n'umugumyabanga.
Rafiki yako kweli ni rafiki yako, lazima akutunzie siri.
Inshuti yawe by'ukuri ni inshuti yawe, ni ngombwa ikubikira ibanga, kuko abantu iyo babaye inshuti bavugana twinshi, nta mbibe zibaho,
Maana watu wakiwa warafiki wanaongea mengi, hawanaga mipaka. Hata siri ya chumbani mwako unamwambiaka, hata matatizo yako unamwambiaka.
n'amabanga yo mu cyumba uramubwira, n'ibibazo byawe uramubwira.
Si ulimwamini? Si ukasema ni rafiki yako?
Ntiwamwizeye se? Ntiwavuze ko ari inshuti yawe?
Haukuwaki na mashaka na yeye.
Nta gukekeranya uba ukimufiteho.
Sasa huyo rafiki ambaye we unaamini anatunzaka yale yenye ulimwambia, anakufaka nayo.
Rero iyo nshuti we wizeye ikubikira ibyo wayibwiye ikabipfana, nta n'umugabo wiwe ibwira, ntibwira na mwene wabo,
Hawezi kuambia hata mume wake, hawezi kuambia hata ndugu yake, yanamwishiaka emo.
bimuhereramo nka serumu.
Lakini leo kuna marafiki, ukiongea tu naye habari zako unamupa sujet du jour, unashangala kesho.
Ariko uyu munsi hara inshuti iyo uyibwiye amakuru yawe umuhaye uruvugo rwawe, ugatangara ejo.
Baporo atusemanaki, walokole atusemanaki, tunapeanaka mahitaji,
Abaporo ntituvugana, abarokore ntituvugana, dutanga imitwaro, dutanga imitwaro.
tunapeanaka mahitaji. Wewe uliongea na rafiki yako ukamwambia magumu yako na wala akakusaidia.
Wewe wamvuganye na mugenzi wawe, umubwira ibigoye byawe, nawe aragufasha.
Sasa anaingia mshambre de priere, programe ya maombi, maombi ya wamama, maombi ya waimbaji, maombi ya waombaji, maombi ya madepartement protokole.
Rero akinjira mu cyumba cy'amasengesho, gahunda y'amasengesho, amasengesho y'abamama, amasengesho y'abaririmbyi, amasengesho y'abasenzi, amasengesho y'abadepartement ya protokole.
Tunafika muda wa mahitaji.
Tugeze mu gihe cy'imitwaro,
Mwenyewe iko na hitaji apandishe mkono juu aseme ili tuweze kumuombea.
ufise umutwaro ashira ukuboko hejuru avuge ko iranda musengere.
Huyo rafiki yako anatia mkono yule.
Mugenzi wawe agaca ashira ukuboko hejuru,
Karibu tupatie hitaji.
ehe, tubwire umutwaro wawe.
Lakini munisamee msivisemi, sio vyangu, ni vya rafiki yangu.
Ariko mumbabarire ntimubivuge, si ibyanje, ni ibya mugenzi wanje.
Mnamuona hata kama nahubiri pale mbele.
Muhora mumubona ari imbere,
Lakini mwinjo mimi najua.
ariko nije ndabizi, ndamuzi kuruta mwebwe.
Mimi namjua kuliko mweye. Ega mkitaka kujua habari zake mimi nazijua.
Mushatse kumenya amakuru yiwe mumbaze.
Huyo rafiki yangu nataka tumuombeye.
Uyo mugenzi wanje nshaka tumusengere.
Jana usiku alikuwa kwangu, akanambia hivi, akanambia hivi, akanambia hivi, akanambia hivi.
Ejo mwijoro yari iwanje, ambwira ibi, ambwira ibi, ambwira ibi.
Sasa nataka tumuombeye.
Rero nshaka tumusengere.
Hakukusema, alikutoshea mahitaji.
Ntiyakumuvuze, yakutangiye umutwaro.
Swali ni kwamba ulimutuma?
Kibazo nuko wamutumye.
Unaona pako vitu vingine ambavyo unaona kama havifanani dhambi, lakini ni dhambi.
Hari ibintu bisa nkaho bidasa nk'icyaha ariko ari icyaha.
Wakinafiki kia polepole.
Buryarya nyine bwo
Kama huna hitaji, sunyamaze.
utagira umutwaro wacecetse se.
Huyo kuko mtu sijui mweye, acha nijiseme mimi.
Reka nivuge mwe sinzi.
Mimi naweza kuwa na kitu kinanisumbua, kama sijakiambia mtu nasikia kinaninyonga hapa.
Jewe ndashobora kuba mfise ikintu kingoye ntarakibwira umuntu, nkumva kiraniga,
Nasikia roho inaanza kuninyonga.
nkumva umutima utanguye kuniga, nkirinda
Sasa najiepushaka nisibaki na kile kitu juu kisiniletee madhara, labda magonjwa.
singumana ico kintu kugira ngo singwa ndondera umuntu,
Natafutaka mtu, najisikia nijimwage, nimwambie huyo mtu mashauri atanipatia kwangu inakuwaka dawa.
nkumva nisuke mbwire uwo muntu ibyo ari bumbwire, jewe kuri uyu muti nikomera.
Njoo kisimi inakuwaka. Kuna wakati naweza kusubiri hata mume wangu, lakini naona kuko mambo mengine sema huyu siwezi ambia bwanangu.
Hari igihe nshobora kubwira umugabo ariko kuvuga uyu ni umugabo, nkajya kubwira mugenzi wanje,
Naenda kumwambia rafiki yangu. Juu kuko nikimwambia mume wangu, kama ni mtu aliniumiza na yeye ataumia, na ndakree uadui kwa ajili ndani yake.
kuko mbwiye umugabo wanjye ko ari umuntu yambabaje, nawe arababara, aca nshiraho ubwansi hagati, arondera umuntu.
Natafuta mtu namwambia, na sasa niko namwambia niko na uchungu.
Igihe ndamubwira nkamubwira mbabaye, nkavuga ndira, nkarira mbere, hama nkuguruka nkavuga.
Kuna wakati nashindwa kusema, nalia kwanza, njoo najifungua nasema. Sasa huyo mwenye niko naambia ananijua niko mhubiri.
Uwo mbwira akazi ndiko ndumuvugabutumwa, uwo ndiko ndabwira arazi ndi ntahe, uwo ndiko ndabwira
Huyo mwenye niko naambia anajua niko shujaa. Huyo mwenye niko naambia anajua kama mimi nafarijiaka wengine.
arazi yuko murankoze abandi,
Sasa anasema mumuone hata kama na yeye anakuwa anafariji wengine, mimi njoo namjua. Sasa nilimutuma.
akavuga ati uyu nije ndamuzi none namutumye.
Abo njo marafiki wenye wako mukiporo.
Abo nibo bagenzi bari mu giporo.
Njoo maana unakutana mtu anakuambia Jane ndinaka mwe mimi sipendaki kushirikiana na watu. Unakutana mtu aliugua stress akakosa watazitapikia, anakumbuka nikimwambia fulani ataenda ambia fulani.
Umuntu akakubwira ngo ndi jenyine, yagwaye stress, akabura aho azitahira, kibuka mbwiye runaka, araja kubwira runaka, kandi arabijana mu cyumba cy'amasengesho.
Ndavikutana mchumba ya maombi, ndavikutana mukorale, ndavikutana mu mama.
Ndabisanga muri korali, ndabisanga mu bamama, cyane cyane twebwe abamama.
Asa si ba mama. Sasa mardi yetu ya mafundisho, kiongozi anakawia, unaleta sije,
Kuwa kabiri yacu y'inyigisho, murongozi yatevye, tukazana sujet,
lakini msibimwambie,
ariko ntibimubimubwire, tumusengere.
tumuombee. Kuna mwenyewe ataweza kuomba na yeye sio kabati, na yeye anataka na yeye aambie wengine juu naye apumzike.
Hari udashobora gusenga nawe atari akabati, nawe agashaka kubwira uwundi kugira aruhuke.
Juu sio kila mtu anaweza kubakia na mzigo wa mtu ndani yake.
Si uwo ari we wese ashobora kugumana umutwaro wa mugenzi.
Ukiona uko na huyo rafiki, mkamate, ni wako, wala usimuache.
Ntumurekure, uronse nk'uyu uramufata ni gwawe, ntuzumurekure.
Anakutunzia siri, hata mkiachana siri hautaisikiaka.
Akubikira ibanga, naho mwotandukana ntuze warumvise, ntuzumurekure.
Usimuache. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Niko katika somo la rafiki, lakini acha nikwepe kidogo niingie kwa viongozi.
Ndi mu cyigisho cy'inshuti, ariko reka ndagihunge gato ninjire mu barongozi.
Kuna wa viongozi ambao wale ambao wanaongozewa naye wanaogopaka hata kumpelekea matatizo.
Hariho abarongozi barongorwa bagatinya no kubashira ibibazo byabo.
Unajua wale ambao tunaongoza, Mungu anawaaminishaka kama kiongozi yeye hakuwaki na magumu, kiongozi yeye anaweza yote.
Ni nayo mpamvu iyo turongoye
Mungu anawaaminishaka juu wewe uko mbele yake unarepresente Mungu. Sasa anapendaka akwambie pour que umsaidie, si ni vile?
Imana yemeza ko atakibazo akakuzana kubwira kugira ngo umufashe, sivyo?
Lakini tuko na wa viongozi ambao ni wakimena banga,
Ariko dufise abarongozi ambayo ni bavunja siri,
hawawezaki kutunza siri.
ntibashobora gufata ibanga ry'umuntu.
Acha nirudie kwetu sisi wahubiri na wamwalimu,
Reka nsubire kuri twebwe abavugabutumwa n'abarimu.
inakuwa njo mfano ndapania kumadhabahu.
Niko karorero uca utanga ku gica.
Unajua mwenye alikwambia hiyo mambo, hata usipotaja jina, yeye atajua tu huyu ni mie njo iko nasema.
Wakubwiye ivyo nawe utovuga izina warimenya, ni jewe ariko aravuga.
Tulishakaumiza watu, tuwe watunza siri.
Twaramaze gukomeretsa abantu, tube ababika ibanga.
Hapo hamsemi amena juu inabagusa.
Aho nta mena zizamo.
Unabadilisha teme ya mafundisho.
Ugahindura icigisho c'inyigisho
juu tu usemee ile mfano yake.
kugira ngo uvugiremwo akarorero kiwe.
Alikuambia magumu ya yeye na bwana yake, unafika unakuwa na teme inasema alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe.
Yakubwiye ibimugoye n'umugabo, ugacuza n'icigisho kivuga ico Imana yafatanije ntagira ugitandukanye.
Sumwambie tu yeye peke.
Ntiwobimubwira ari wenyene.
Angeona kama vinahitajika madhabahuni, angekuja kuvisema kwenye madhabahu.
Iyo abona ko bikenewe ku gicaniro yari kuvyizanira.
Huyo mtu hata kama angepona, unamuua mara pili.
Uyo muntu naho yari gukira, uramwisha ubugira kabiri.
Kwa sababu mwanadamu ni mtawala.
Kuko umwana w'umuntu, umuntu wese ngaho ariganza, arihagararako.
Kila mtu hapa ni mtawala. Anajisimama sana yeye. Okay, ndafanya maamuzi yangu, tuone cha atafanya.
Ndagira ibyo nshaka, turabe icyo akora.
Wewe ndio uliprovoke.
Ni wewe wamprovotse, byakunaniye kuvuga kunuma.
Bikikushinda kunyamaza, wewe anza tu kumwambia mapema, mimi usiniambie habari zako juu mimi siwezi kutunza siri.
Mbwira karuti we ntukasubire kumbwira ibyawe kuko sinzi kubika ibanga.
Niko kiongozi wako lakini usiniambie vyako.
Ndi umurongozi wawe ariko ntukambwire ibyawe.
Utavikuta kumadhabahu.
Ndabibwa ku cyaniro cyangwa ndabihindura mu ndirimbo.
Wala ndabiandika hemo nyimbo. Bwana atusamee.
Amen.
Bwana atusamee walokole.
Amina, amina.
Viongozi Bwana atusamee.
Amina.
Watumishi wa Mungu Bwana atusamee.
Amen, amen.
Manabii Bwana atusamee.
Amen.
Mtu anakuja kutubu kwako,
Umuntu akaza kukwihanaho
alipata shida, alianguka mudhambi.
yahuye n'ikibazo, yaguye mu caha.
Ega tuko katika dunia, tunavaa mwili.
Ega turi mu isi, twambaye umubiri.
Mtu anaweza kuwa na huduma lakini alitereza akaanguka.
Umuntu ashobora kuba afise umurimo ariko yanyereye akagwa.
Sasa anajiwaza, ndafanya nini? Najutia dhambi.
Rero akibaza nkora iki, akikura cyakimubabaza, akaza kuri wewe
Anakuja kwako, anakuambia, mie mama naogopa kupanda kwenye madhabahu, ninakuja unisaidie.
akakubwira mama jewe ndatinya guca ku gicaniro, ndaje ngufashe.
Neno la Mungu linaniambia ungameni dhambi zenu ninyi kwa nakuja kuungama kwako.
Ijambo ry'Imana rimbwira ngo twihanane kuri twebwe, nje kwihana.
Anakuambia njoo hivyo, jana niliiba pesa za watu, nikaenda kuemelea watoto, nikafanya hiki na kile, nakuja mbele za Mungu, naogopa nikisema zile pesa sijazipata juu nizirudishe, lakini naomba Mungu anisamee, na mimi naahidi nikizipata nitazirudisha kwa mwenye nazo.
Akakubwira ngo ejo nivye amafaranga y'abandi, nja gusumira abana, nkora iki n'iki, nje imbere y'Imana, ndatinya ninavuga aya mafaranga sindayaronka ndayiriha, ariko ndasaba Imana imbabarire, nanje ndasezeranye ninayaronka nzoyasubiza kuri mweneyo.
Na wewe unamwambia piga magoti, anakuombea, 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 uende na amani ya Bwana.
Nawe ukambwira fukama, akagusengera, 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 genda n'amahoro y'umwami.
Akigeuka tu, mchungaji anakuambia dimasho utatuhudumia kwenye madhabahu, na wewe unakuya sasa na teme.
Ahindukiye gato, umwungere akakubwira kuwa Mungu niwe uzotubwiriza ku gicaniro, nawe ukazana te.
Wizi hawataingia mbinguni.
Abasuma ntibazinjira mu ijuru.
Utamwona mtu ni kiongozi wa mama, lakini ni kisuma, anaiba pesa za watu.
Ukabona umuntu n'umurongozi w'abamama ari umusuma, yiba amafaranga y'abandi.
Niko nasema na mtu mmoja hapa.
Ndavugana n'umuntu umwe ngaha, nibiki ariko wabaye iki?
Ni nini? Kama una vya kuhubiri, useme leo sina neno.
Niba ataje ufise vyo kubwiriza, avuga uti uyu munsi nta cigisho mfise.
Mungu hapanaki kila siku.
Imana nitanga imisi yose.
Labda mchungaji alikutia kwa madhabahu lakini haikuwa wakati wako wa kutumika.
Bishoboka ko umwungere yaguhaye igicaniro ariko kitari ikibanza ca umwanya wawe.
Tuache mahubiri ya mafumbo na kusemea watu kwa madhabahu na wakati aliongea na wewe binafsi.
Tureke ikibwiriza cyo guhinyanyura no kuvugira abantu ku gicaniro mu gihe yavuganye nawe ku giti cyawe.
Tunza siri.
Bika ibanga
Hata kama mkitengana naye, usikuwe sijia kwambia watu wakati nilikuwa natembea na Faida wa Pierre, nilikuwa najua habari zake, mwe mumujui.
naho mwotandukana. Nutangura kubwira abantu igihe nagendanaga na Faida narinzi igihe mwe ntimumuzi, je ndamuzi akiri muto, akiri umukobwa, n'ingene yaronka.
Mimi namjua angali mtoto, angali fie, paki aliolewaka. Mwa kile kipindi tulikuwa tunaongea hivi tuna ni nini?
Ikindi gihe twaravuga nibiki, nimba narabikubwiye wabibitse, ariko
Kama nilivyokuambia subi nitunzie tu basi. Kama ulitenda mema kwa huyo mtu, usinyamaze tu.
nimba warakoreye umuntu iciza wabicecetse.
Unaona ile nguo anavala, mimi nilimupaka ni nini?
Irya mpuzu yambara nije nayimuha, ariko se
Sunime basi nayo.
yinyime.
Bwana atusamehe.
Amina.
Acha mwenyewe ulitendea mema, yeye njoo akutangaze wewe.
Reka uwo wakoreye iciza Yesu aba ari we yivugira, we ntumuvuga ariko we yivugire.
Wewe usimtangaze yeye. Pointi ya ngapi?
Tisa.
Tunaingia kwa ngapi?
Tisa.
Asante. Rafiki wa kweli.
Inshuti y'ukuri,
Rafiki wa kweli ni mshiriki wako wakati wa shida na raha.
inshuti y'ukuri